Akijiinua hata akiwa katika shida, huwa anaona hako bora kuliko kila mtu. Hata akiwa anahitaji kusaidiwa, huwa yeye anaona ako bora hata bila msaada wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kujiinua. Kujiinua ni jambo ambalo linasababishwa na kiburi ndani ya maisha ya mtu. Na kuna watu wanaweza kuwa hawana kiburi, lakini kiburi kinaweza kukuja kwa baadhi ya vitu unayopata. Bwana Yesu asifiwe. Labda umepata kazi leo, inaweza kukutia kiburi na ikakupeleka viwango vya kufanya watu wengine kukua bure na hawawezi, wewe peke yako ndio unaweza. Wakati shetani alikuwa anaishi mbinguni, akapatiwa kuongoza ibada, kuongoza maabudu, na akapatiwa nafasi hiyo, na akapatiwa na kibali cha nafasi hiyo. Alipokuwa anaongoza ile ibada, kiburi kilimuingia, na kiburi kilipomuingia akajisikia yeye hako bora hata kumshinda Mungu. Roho ya kujiinua itasababisha maisha yako ididimie, itasababisha uangamie, itasababisha ukose baraka za Mungu, itasababisha ukose nafasi kwa Mungu. Haleluya. Roho ya kujiinua ni mbaya. Alipojiinua alijiona yeye ni bora, akatembea kwa malaika akifanya siasa kuonyesha yeye hako bora kuliko Mungu, ili malaika wamkubali, aanzishe chama chake apate kumtoa Mungu mahali yuko. Yeye anataka aende juu zaidi. Haleluya. Kwa sababu shetani akiwa mbinguni, Mungu alikuwa bado hapo juu zaidi. Na ndio kila mara huwa nawaibia siri, nawaambia shetani hajawahi kuona Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu hajawahi kukaa mbinguni. Mungu alikuwa hapo kila mahali, lakini anakaa kwenye kiti chake cha enzi mahali pa juu sana, kaskazini mwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote hawajawahi muona Mungu kama vile wewe ulivyo, lakini wanaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kabla mbingu zikuweko, Mungu alikuwa. Wakati Mungu anaumba mbingu, alikuwa hahitaji mahali pa kukaa. Mungu alikuwa na mahali pa kukaa. Ndio anazifanya mbingu na nchi wakati ako na mahali anakaa. Kwa hivyo Mungu alikuwa mahali pake na akaendelea kukaa mahali pake. Shetani akaona jinsi anapofanya yale maabudu, akajisikia hapo bora kumshinda Mungu, na ndio mwanzo wa shetani kutupwa duniani. Kiburi, kujiinua, kutasababisha uweke mbali na Mungu, kutasababisha uangamie. Bwana Yesu asifiwe. Na alifanikiwa kufanya siasa, na kwa sababu wale ambao aliwaonyesha na kuwafundisha kiburi wakapata viburi na wakaona huyu anafaa, wakasema sasa wewe ndio utakuwa Mungu wetu. Katikati ya malaika 3.3 alifuzu kuwadanganya malaika 1.1, wakabaki 2.2. Yaani alidanganya malaika wengi, si nusu na si robo. Haleluya. Na akaweza kusababisha wakatoka. Na wakati walikaa sasa upande wao, hawakukuwa wanajua Mungu ni nani. Mungu hata hakushughulika na wao, kwa sababu alikuwa amewaandalia malaika wa vita aitwaye Mikaeli. Aitwaye Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe. Akakuja akawashika wale wote akawatupa chini, Mungu akiwa amepumzika kwa kiti chake cha enzi. Nataka kusema ni shetani anahitaji msaada, lakini anaona yuko sawa, kumbe hayuko sawa katika njia ya Mungu. Kiburi kitasababisha dhambi katika maisha yako, ukose kuona uzima wa milele.
Kwa sababu mtu wa kiburi si mtu wa kutaka kumsikia mtu. Hata alipoanguka chini, alivunja sheria zote na heshima yote, akamwonyesha Adam, mtu ambaye amehusikana na Mungu miaka yote ile wamekaa na Mungu 33 katika shamba la Edeni tangu kuumbwa kwa Adamu. Amekaa na Mungu miaka 33. Shetani alisababisha wakosane kwa sababu alimwekea kiburi, alimwonyesha kiburi. Na akaona nitakuwa bora kama Mungu, nitafaa. Na shetani amekuja akiwa anataka kukuwa bora kama Mungu. Kwa hivyo hiyo kiburi chako kinasababisha, kinataka kukufanya wewe ukuwe mkubwa. Unaona, wakati umeajiriwa, bosi wako akikwambia kitu, unajama ananiambia nini? Kwa sababu ya kiburi. Wewe ndio unataka kusema kuliko bosi. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami kitabu cha Danieli. Danieli 5:19, sorry, Danieli 4:19 na 26. Kitabu kirefu kidogo, msomaji.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ndipo Danieli aliyeitwa jina lake Belteshaza akashangaa kwa muda, na fikira zake zikamfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, E Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Belteshaza akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao na tafsiri yake iwapate adui zako. 20. Ule mti uliouona uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka dunia yote. 21. Ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa, ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake. 22. Ni wewe, e mfalme, uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufikia mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho ya dunia. 23. Tena kwa kuwa mfalme alimwona mlinzi, naye ni mtakatifu, akishuka kutoka mbinguni, akisema, ukate mti huu mkauangamize, ila kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na majani, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni, hata nyakati saba zipate juu yake. 24. Tafsiri yake ni hii, e mfalme, nayo ni amri yake aliye juu iliyomjia bwana wangu mfalme. 25. Ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye aliye na milki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote.
26. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala.
Baba, ninakushukuru Mungu mwenye uwezo na mamlaka kwa ajili ya neno lako. Ee Bwana, Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakusihi shuka na kunena mambo haya kwa ajili ya maisha yetu. Mungu wa Israeli, ajili ya kibali, ninakuomba Bwana, wacha tukapate masikio ya kusikia na pia kuelewa. Tufundishe tukapate kufundishika na tushike maneno haya na kuyatii. Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Imesema kujiinua. Biblia inaongelea Nebukadneza. Nebukadneza ni mfalme ambaye hajawahi kutokea katika dunia hii. Maana ufalme wake alikuwa ndio mfalme pekee katika dunia. Na Nebukadneza katika ufalme wake alikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kitu chochote ambacho amependa. Nebukadneza kama angesema nataka fulani auawe, anauawa na hakuna mtu atamuuliza. Akisema nataka fulani hawe hivi, anakuwa. Kwa hivyo ufalme wake ulikuwa mkubwa, akakuwa amejiinua kiasi ya kwamba anasema hakuna Mungu mwingine kama sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zake zilikuwa zinaonyesha yeye ameona ni bora kuliko Mungu. Yeye ameona ni bora kwa sababu anatawala. Ndipo Mungu akamletea ndoto ile. Nebukadneza akiwa kitandani akaota mti mkubwa ambao ulifika mbinguni, vile maandiko yanaeleza, lakini mtu akatumwa kutoka mbinguni akaukata mti ule ukaanguka, na shina lake likawachwa liendelee kubaki. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akamuita Danieli akamwambia, ndoto hii inasema vipi? Ndipo Danieli anamtabiria, anamwambia mambo haya bora yamepata adui yako yasikupate, kwa sababu imesemekana kwamba utahamishwa mbali na wanadamu, utaishi maisha ya mnyama muda wa miaka 7, hautakaa na wanadamu na chakula chako kitakuwa nyasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anataka Nebukadneza ajue kuna Mungu, asisahau mahali pake ni wapi. Mahali ambapo ameanza kwenda, anaenda mahali pasipo kwake. Wakati utakuwa unatoka katika sehemu ambaye Mungu amekuweka ukae, unataka kujibeba, kujifanya wewe ni bora, kujifanya wewe ni muhimu, nimekwambia kwa mwanzo wa kuingia shida, kwa sababu utakuwa adui ya Mungu, na adui ya Mungu siku zote hana nafasi katika uzima wa milele. Na sote faida yetu kama Wakristo ni kupata uzima wa milele. Kwa hiyo ninaongea Mkristo ambaye amempokea Kristo ajue jinsi ya kunyenyekea katika maisha yake, asije akabidilisa akajiona kuwa bora, akakuja akaingia katika mashaka na kupata shida. Nebukadneza alihamishwa kutoka katika ufalme wake, akapelekwa, akaanza kukula na wanyama, akaanza kuishi maisha ambayo hayafai. Mvua yote ilimnyeshea, na kila siku umande wa mawingu ulikuwa juu yake kila siku asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa si mfalme tena hata miaka 7 ipite, lakini Mungu anasema na shina yake isikatwe, shina ikabaki ili kuweko na matumaini. Kama akibadilika anaweza kuchipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea Mkristo ambaye leo amepata kazi kidogo, ameingiza shilingi yake kama 20,000 kwa mfuko, ameanza kumea kiburi, majirani wawezi kusema, ndugu zake wawezi kuongea, Kwa sababu kuna kitu ndani ya mfuko. Ile kazi unaihatarisha, kwa sababu katika hatua moja hiyo Mungu anataka kukupeleka katika hatua nyingine, lakini kiburi hiki ambacho unabeba kitakurudisha zero, ukuje kujifunza kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitakurudisha zero, kwa sababu kiburi ni dhambi. Wewe ulimsaidia mtu kutoka bara ukamleta mahali hapa, sasa kiburi kimepanda, unasema bila wewe huyo mtu hawezi kusonga mbele, bila wewe mtu huyo hawezi maisha. Sasa unaanza kumtesa, unaanza kumfanyia vitu ambavyo si vya msingi, kwa sababu wewe bila yeye wewe hawezi kuishi Mombasa hii, hawezi kufanya kitu chochote. Unaingia katika dhambi kwa sababu uliwekwa katika nafasi hiyo ili ukamlete mtu yule hapa. Yote ni mipango ya Mungu. Wewe ni chombo tu unatumika, mtu huyo aje apate riziki yake ambaye Mungu amempangia. Lakini umesahau kuna Mungu ambaye hata wewe alikuleta na ulipitia labda kwa watu wengine ukajikuta huko mahali hapa. Umesahau hayo yote. Sasa wewe ni bora kuliko kila mtu, na huyu mtu hawezi kusema yeye ndo aoshe vyombo, yeye ndo afue nguo, yeye ndo aende kwa duka, haja apige. Umekuwa boss, umekaa kwenye kile kiti chako ambacho sijui ulikinunua pesa ngapi, umeweka miguu kwa meza, unatoa hoja. Kristo. Na mtu ni Mkristo hapo kanisa. Naongea hivyo, lazima tabia hizo zibadilike, tujue kunyenyekea, tukuwe marafiki na Mungu. Wakati Nebukadneza amepewa nafasi hii, hajapewa kutesa watu, hajapewa kuwasimamishia sanamu, hajapewa kuwaua, hajapewa kuwazuia kuabudu Mungu. Wewe unajua kwenda kanisani, lakini yule mtu ulimleta kutoka bara habaki hapa tengeneza maneno hapa, wewe unaenda kuabudu Mungu, yeye afai. Kiburi, ana nafasi na Mungu ya kumwabudu. Wacha kubeba kiburi, wacha kujiinua. Kujiinua kutakupeleka mahali ambapo utakuja kujutia. Nebukadneza akaanza kujutia, Nebukadneza akaanza kupata shida kwa sababu ya kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. Ulioa, Mungu alikupatia bibi ukae na yeye, uishi na yeye maisha mazuri, lakini kwa sababu umepata mwingine umeanza kujiinua, kwa sababu huyu hana usemi, hawezi kuongea, hata akienda yule atakuja, wewe ni bora. Unaanza kumweka katika hali ya mateso kwa sababu ya kiburi ndani ya maisha yako. Kiburi kitasababisha ukose uzima wa milele. Kilimtoa shetani mbinguni akatupa duniani. Kwa hivyo sidhani kama utatembea na hiyo kiburi kama kinaweza kukutoa duniani kukurejesha mbinguni. Ni lazima tujue kubadilika. Nebukadneza akaingia shida, akatolewa katika nyumba za ufahari, akatolewa katika maisha mazuri, akatolewa katika sahani zake za kifahari, sahani za dhahabu ambazo anakula chakula special, akatolewa kwa wanadamu, akatengwa mbali, akaanza kupata shida, anatembea kama mnyama, hata hawezi kusimama kwa sababu anajiinua, kwa sababu anataka kujifanya Mungu. Ikawa tembea apate shida, akakula nyasi, miaka zikapita, miaka zikaenda, akiendelea kuteseka. Kuna Mkristo leo anapitia shida, anapitia maisha magumu, anapitia kuhangaika, kumbe ni ile kiburi ambayo iliingia ndani yake. Akasema bila yeye mambo hayawezi kusonga mbele, akasema bila yeye hakuna vile kunaweza kuenda. Akaanza kutembea katika maisha ya kiburi. Maisha hayo ya kiburi leo yanampitisha katika shida, analia na mchana na usiku, akumbuke kiburi chake. Nebukadneza kila mwaka ukipita anakula nyasi, lakini akumbuke kujiinua kwake. Pole wake kama angejua, lakini hakujua, akaendelea kujiinua. Watu leo wamejiinua, wamepoteza hata kazi. Ulipewa kazi ujiinuke nayo, utengeneze nayo maisha yako, lakini kazi hiyo ndio sasa umeichukua ikuwe kichapo kwa wengine, ikuwe vile utawatesa, vile utawafinyilia, kwa sababu wewe sasa umekuwa bora. Haleluya! Ni lazima utoke katika kujiona bora, Wacha kuridhika ukitaka Mungu akupeleke hatua nyingine. Siku zote jua huwezi, siku zote jua siwezi bila Mungu. Endelea kunyenyekea. Vitu ambavyo ulivyo navyo ambavyo Mungu amekubariki navyo, anza kuviangalia katika kwamba havijatosha, ili Mungu akuongezee. Lakini kama utajiinua kwa sababu chufi ulinunua baskeli umeifanya gari, utapata shida. Kwambia rafiki yangu ule nilimtolea ushuhuda hapa, nikamwambia tangu anunue pikipiki kupita Mwansiramia anapita, na akinijibu ameniambia sasa akiendaga. Juzi tulikutana naye kanisani, sasa ameanza kwenda kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini simtakie aende kwa miguu, nataka anunue pikipiki nyingine, anunue gari nyingine, anunue hata gari, lakini ajue kunyenyekea, kwa sababu kiburi, vitu zote uko nazo zinakuwa bure kwa sababu ya kiburi. Kwa sababu ina haja gani uwe na pesa, uwe na vitu vingi, uwe na amani, uwe na kila kitu, lakini ukose uzima wa milele. Uzima wa milele ni maisha ya siku zote ambayo hayana mwisho, ni maisha utaishi mpaka. Haja gani ipotezwe na vitu vya muda tu? Ni watu ulianza kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu walikuwa unawaonea vibaya kule kwenu. Leo umepata kazi, sasa umepata vitu, unarudi bara kwenda kuwaonyesha wewe ni nani. Hujapewa vitu hivi kujionyeshwa navyo. Vitu hivi unapewa maisha yako yawe vizuri, uishi maisha mazuri, watoto wako waishi maisha mazuri. Mungu, ahadi ya Mungu ya kukwambia kwamba mwenye haki hata ombaomba, utoke katika maisha ya kuombaomba ili uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiburi hiki, kama unaona watu waweze kumsikia Mungu, Mungu anasema na siku ya saba kila mtu anasema nimekupatia siku sita, siku ya saba ukapate kuniabudu. Lakini kiburi ambacho kiko ndani yao na wasijue ni kiburi, ndio kinasababisha wakae. Na hata ukienda watakwambia kukaa hata nyumbani tutaomba, na watasema nyumbani kuomba ni sawa sawa, lakini ni kiburi kimeinuka na wameona ile mambo Mungu anawapa, ile siku sita Mungu amewapea ni upuzi. Afadhali wachukue na ya saba ndio Mungu ajue. Haleluya. Kujiinua, kujiinua kutakusukuma mahali pabaya, kwa sababu Mungu ana makusudi mazuri na wewe. Mungu ana mipango mizuri na wewe. Mungu anataka kukupeleka mahali. Mungu anataka kukufanikisha. Mungu anataka kukubariki, lakini kiburi chako kinasababisha unasalia pale pale. Hakuna mahali unasonga, hakuna mahali unaenda, kwa sababu wewe ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona mtu wowote amedharau maandiko haya, amedharau neno hili, ni kiburi kimemwingia, ameona yeye ni bora, hawezi kumsikiza Mungu, hana muda wa kuabudu, hana muda wa kuja kanisani, hana muda wa kusema maneno mazuri, labda muda wake ni kuenda kujisifu. Anachukua nafasi ya Mungu. Wewe unajisifu na nini? Wewe ni mavumbi tu ya dunia ambayo umefinyanga na kwa pumzi ya Mungu imekuweka hai, lakini leo unataka kuchukua nafasi ya Mungu ambaye amemfinyanga katika mikononi yake, uanze kuchukua sifa yake. Ukipita wanasema huyo jamaa hako sawa. Hawa watu wanaokusifu, nataka nikwambie, wanakusaidia kufika katika jehanamu haraka na kukosa uzima wa milele. Wewe toka kazini, ingia baa, kaa, itisha bia kreti moja, waone, wajue. Yaani unaona wale wananunua chupa moja wakupatie sifa. Hakuna mahali itakupeleka, inakupeleka jehanamu, inakupeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unajua kufanya vitu ambavyo vilikataliwa katika Biblia. Ni lazima tuheshimu maandiko haya. Tukitaka kusonga mbele, lazima tuheshimu Mungu. Na hakuna vile utamheshimu Mungu kama haujaheshimu neno la Mungu. Kama hujaheshimu neno la Mungu, wewe ni bure.
Wamesema kwamba Delila akafanya bidii, na hivyo ndivyo shetani anafanya bidii kukutia katika hali ya kiburi. Samsoni alikuwa ameoa, akaambiwa usioe huko, lakini yeye kwa sababu ya kiburi hakusikiza wazazi wake, akaoa, akaambiwa usinyoe nywele, lakini yeye kwa sababu ya kiburi hakusikiza wazazi wake, akajiona yeye ni bingwa wa warembo. Wanasema Delila alikuwa ni msichana mzuri, na Samsoni wanasema aliingia katika njia ya kuzini akapata Delila, na kumbe Delila ni kahaba kubwa ambaye amekuja kufanya bidii abomoe zile nywele ili huyu jamaa asiweze kukaribiana na Mungu, asiweze kufaulu kwa kazi ya Mungu aliyempatia, ili aangamie. Kiburi chake kikamuweka mahali ambapo alirudi zero. Bwana Yesu asifiwe. Delila amejipendekeza na sura, anatafuta nywele zako, anatafuta imani yako, anatafuta ukutia kiburi ili uangamie. Toka katika maisha ya kiburi, toka katika maisha ya kujiinua. Hatuna kitu tumekuja nacho hapa duniani. Wewe unajiinua, una nini ambayo unajiinua nayo? Kaa katika sehemu yako na Mungu atakutendea makubwa, na Mungu atakusaidia. Wacha kutesa watu, wacha kufanya vitu visivyofaa. Kuna leo watu walibarikiwa na katika baraka zao zimetesa watu, wamewaweka watu wengine jela na hawajafanya makosa, wamewaweka kwa sababu fedha zao wanaweza kuwaweka kama wakicheza na wao. Kujiinua, kujiinua ni dhambi, kujibeba ni dhambi. Hatufai mbele za Bwana, tunatosha kunyenyekea. Bwana tusaidie. Neema tuliyo nayo ambayo imetuletea uhusiano na Bwana ni neema ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kama Yesu ametenda akajitoa kwa huruma zake ili wewe urudiane na uhusiano na Mungu, jifunze kunyenyekea. Na mtu wa kunyenyekea ni lazima ujaribiwe, ujulikane unajua kunyenyekea. Lazima wakuletee mtu hapa kanisani aseme kitu kwako mbaya, utoke uende useme wacha niende nione kama kanisa hiyo wataendelea, sababu bila mimi kanisa hiyo itaangamia. Uzidi kujiinua, uchukue nafasi ya Mungu. Hatuko hapa kwa sababu tunaweza, tuko hapa kwa sababu Mungu ametaka, kwa sababu Mungu amependa tuweko. Anapoona nafsi za watu zikititimia, anapoona nafsi za watu zikiangamia, amependa tuweko hapa, na yeye ndio mwenye kutaka, na yeye ndio mwenye uwezo. Amekuleta na kukupatia nafasi hiyo ili uitumie vizuri, usikose pesa, ulipe nyumba yake. Lakini sasa umesahau unapewa na Mungu. Nasema mimi naenda. Walisema mimi sijui kuimba, walisema mimi ninaombanga sana kushinda kila mtu, ninachofanya. Unajua hakuna hatua utachukua bila shetani kuleta sababu kukutengeneza uingie kiburi. Useme kama ni hivyo na makanisa si mingi, na kule kwenye utaenda bado ule mtu aliinuka hapa watamuinua mwingine afanye hiyo jambo, mpaka siku utajua kushinda mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Mitihani ziko na zinakungojea, na katika mitihani hii ili kushinda ni kunyenyekea na kutojali na vile kunaenda. Endelea kumwangalia Kristo, endelea kumtumainia Kristo ili akupeleke hatua ambayo inafaa. Kristo pekee ana baraka zako, ana ushindi wako, na yeye hiyo vitu unasumbukia viko ndani ya Yesu. Yeye pekee ndiye anaweza kukupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kitakuangamiza. Akaambiwa na Nebukadneza, utakula nyasi. Mfalme akakutana na watu mpaka wanamtoroka kwa sababu madevu yalifika huko. Wajua mnyama hawezi kukua na kufikiria, alitembea kama mnyama, hata hajakuwa na ndogo alijiendea. Watu walimuona, hawakuona ni yule mtu ambaye alikuwa ameheshimika, kwa sababu alikuwa ameheshimishwa na Mungu, akajiona yeye ni bora. Ukiheshimishwa na Mungu, kaa hapo mbeleni ili uendelee kuheshimishwa. Ukijiona kuwa bora, utashushwa chini na utadharaulika, utakuwa bure. Wale marafiki zako ambao walikudanganya watakaa mbali na wewe.
Ana tabia mbaya. Na jana walikusifia uingie katika tabia hiyo. Nuru hii ambayo iliangaza juu yako, hii nuru ya Yesu inakusaidia ujue kutembea. Uzima wa milele umeandaliwa bure, uzima wa milele umewekewa bure, uzima wa milele ni wako. Lakini kama utajiinua katika mlango huo hautaingia, utaona watu wakiingia na utaingia. Ni lazima ubadilishe makiburi na majivuno yako, uanze kutembea kama mtu wa Mungu. Yesu hakuwa na kiburi hata kidogo. Hata marafiki zake walitaka kumsaidia Yesu siku moja ili wamuweke katika mahali ya pafaa. Wakati walikuja kumshika Yesu, Petro akatokea na akasema, kama ni mkono tunajua na Bwana tuna panga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na panga. Kwa hivyo vita, hata kama ni jeshi, sisi tutapigana. Na akamkata masikio, akakata askari moja masikio, na akawa ameanza kusema sasa kumeharibika. Yesu akamwambia, hatujakuja vita, sisi ni watu wa kunyenyekea. Hii imeinuka upate kiburi, uingie hasira, ufanye vitu ambavyo vitakukosesha katika uzima wa milele. Ndio maana yule jirani anakufuata hata hujafanya kitu. Kwa nini umemwaga maji hapa? Mwingine amepita na maji pale, lakini akiamka anasema, na huyu mama kwa nini amemwaga maji hapa? Mpaka majirani wengine wanamwambia, hata sio huyo amemwaga, ni huyo amemwaga. Na akisikia huyo amemwaga, anasema, wewe ulifikiria ni huyu. Kwa sababu unatafutwa ili upate kiburi, upate kiburi, uanze kujiinua, ubishane na watu wa kujiinua, ili ukose uzima wa milele, ukose kusonga mbele, ukose Yesu ndani yako, utajua maisha inakaaje. Wale watu ambao hawana Yesu wana shida. Kila kitu kikikuja kinapitanga juu yao, kwa sababu hakuna damu ya kuongea juu yao. Unaona wakipata shida wanatafuta damu, kwa sababu hawana huyu Yesu. Wanakimbia kwa mganga, anawaambia, nendeni mlete kuku tupate damu, nendeni mlete kondoo tupate damu, ili wasaidie. Haleluya. 5 Danieli 5 10, sorry, Danieli 4:26. Haleluya. Lazima tujue sisi wakati tulikuwa katika maisha ya miburi, wakati tulikuwa katika maisha ya ukaidi, wakati tulikuwa katika maisha ya kufanya kila kitu, wakati tulikuwa katika maisha ya kiza ya usharati, lakini Bwana amekuja akatutoa katika maisha hiyo. Ni nini inapaswa kufanya? Soma.
Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala.
Haleluya. Nakwambia nini? Kama yale ulikuwa katika maisha hayo, kuna nafasi ya kurekebika. Kuna kisiki bado kiko, kinaweza kuchipuka na ukarudi katika nafasi ya Mungu, kwa sababu uzima ni bure. Haleluya. Na usikuje kwa Mungu kwa sababu una shida. Kama unakuja kwa sababu ya shida, ufanyiwe miujiza, shida ishi, bora ukae nyumbani. Kuja kwa Mungu kwa sababu tunakuitisha katika uzima. Ndio kitu pekee Yesu anapambana juu yako, anasema nimehurumia mwanadamu huyu ili apate uzima wa milele. Ndio kitu kinachorudia. Kisiki bado kiko pale imara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wakati labda, wacha tusome huu mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Soma Danieli 5:19 28. Soma tu hiyo 28 peke yake, rudilie 28. Yeah.
Nasoma. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi
Ni mtoto wa Nebukadneza. Ni mtoto wa Nebukadneza. Alikuwa anaitwa Belshaza. Huyu mtoto alikuwa amebakia kwa nafasi ya baba yake kuwa mfalme. Na baba yake kwa sababu alimjua Mungu katika hali alikuwa anapitia, akachukua vitu vya Mungu akaweka kando, alijua kunyenyekea, vitu vya dhahabu, vitu vizuri. Lakini huyu wakati alipata ufalme akawa anaishi vizuri, ilifika siku akaanza kujiinua. Akachukua zile vitu kutoka kanisani, akaanza kuja kutumia divai akiwa na mawakala wake. Akafanya kusini akiwa na makawara zake, wakitumia vyombo vilivyotengewa Mungu. Wakati unaambiwa hii kitu usiende, hii ni ya Mungu, tulia, wachana nayo. Lakini kwa sababu ya kiburi, anaona kwamba yeye ndo anajua kuliko wale walifanya. Sasa wakati wanaendelea kukunywa wakilewa, kuna kiganja cha mkono kilitokea na kikaandika kwa ukuta, mene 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 theguli. Mfalme akatetemeka, miguu ikaisha nguvu, akaanguka chini. Alipoanguka chini, alipopata nguvu kidogo, akaita wataalamu waganga na wachawi wamwambie kidole kimesema nini. Wakashindwa, kwa sababu haya ni mambo ya Mungu. Ndipo Mungu akamtuma Danieli kwake. Danieli akaja akamwambia, kidole kile kilikuwa kinasema umepimwa ufalme wako na umepimwa kwa mizani na imehesabiwa, wewe hautoshi. Kwa hivyo watakao ufalme huko Wajemi, watakao ufalme huko watu wengine, na wewe utabaki bila ufalme kwa sababu hutoshi. Mambo ya kutosikiza vile neno la Mungu linasema itasababisha vitu vyako vya thamani viende kwingine. Kuna vitu vizuri Mungu aliweka, ndio maana anatuambia kwamba nimewaahidi kukula matunda ya dunia, bali nitaachilia mema kwa ajili yenu, lakini haiachilii mema kwa sababu hamtembei katika njia za Mungu. Viburi vimejaa na mna uamuzi mbaya mbaya. Na aliambiwa hizi vyombo vilitengwa ni za kanisa. Wakati mtumishi wa Mungu anakuambia bwana twende hivi, ukisonga pale kando unasema huyu anaamua vitu zingine hata sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa na kiburi utaanza kukua zaidi, hata kama ni wakubwa wako, hata kama ni mzazi wako, utamwambia hajui. Wakati kama msichana kamepata boyfriend, wakamekuwa kuwa ndio unapatanga saa hiyo, wazazi wanakwambia soma kwanza, hii mambo haiishi. Lakini ndio kanaona hawa wazazi hawana kitu wananiambia. Kudharau, kujibeba, ameona yeye ni bora na anajua kualiko, kiburi kinaingia. Na ndivyo leo vile Wakristo wanatembea katika njia ya Bwana, wanatembea katika kiburi. Wakiambiwa kitu chochote kama kimetoka kwa neno, wanaona ni bure, wana neno lao wanaweza kutengeneza na wakalitumia kwa sababu wao ni viburi, na wajui neno hili linatoka wapi, na hawajali neno hili. Haleluya. Wapendwa, nasema tubadilike, bado una muda, bado una muda katika njia ya Bwana. Kama ulitembea katika kiburi, kama ulitembea katika kujiinua, kwa sababu ulikuja town na labda umejenga, labda kuna maendeleo unafanya kule nyumbani, labda kuna vitu ambavyo Mungu anakubariki navyo, uacha kujiinua, badilika, uanze kutembea katika njia ya kupendeza Bwana. Utakuwa na mafanikio. Tusikize neno la Bwana, tutembee na neno la Bwana, tuache kuwa viburi. Uamuzi wa Wakristo leo, wengi wamekataa kanisani, wamekaa manyumbani kwa sababu walifanya uamuzi wao na hawakusikia maandiko. Unaweza kukwambia, unajua ile kanisa ni mbaya. Ni kwa nini? Ile kanisa ni mbaya, ndio maana nimekaa nyumbani. Akwambie kwenye amefanya mwambie, ulisoma wapi hiyo? Hakuna. Yeye ameona na maoni yake ikamwonyesha ni mbaya, na kiburi kikakuja na akawacha. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke katika hali.
Ya kiburi, tuanze kumsikiza Mungu, tuanze kutembea na Mungu. Kama Biblia inakwambia siku 7 umepewa, angalia hii siku ya sita. Kama Bwana anakwambia kesheni mkiomba, kwa sababu hatujajua kuja kwa Kristo ni lini. Endelea kumngojea Kristo. Haujui kama ni leo, haujui kama ni kesho. Wacha kukaa kana kwamba kiburi kikufikishi mahali ukaona kama unaishi milele. Hakuna mwanadamu ataishi milele. Ni lazima mwanadamu afe ili kubadilishiwa mwili mpya, ndio aanze kuishi milele katika mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki stress na kuangi na stress. Stress ya kwamba wewe uishi milele na mwili hii, kila saa nimekuwa mgonjwa, kila saa sijui naumwa na njaa. Anataka kukupatia mwili mpya, mwili usiobadilika, mwili usioharibika, mwili unaokaa vile ulivyo, sio mwili wa uzee, sio mwili wa kuzeeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila saa ama kila wakati leo tunaweza kuwa na wewe hapa na tusikie wewe hauko. Je, ulitembea vipi na Kristo? Uache kukaa kama mtu anaishi milele katika dunia hii. Anasema sisi ni wapitaji tu, hakuna chochote ambacho tuko nacho katika dunia hii. Hivyo vitu unasumbukia vikutia kiburi, siku inakuja utaviwacha tu, siku inakuja havitakusaidia. Hiyo gari yako itakupeleka, ikikufikisha karibu na kaburi yako, itakwambia bye bye. Hizo pesa zako zitakupeleka, zikikufikisha karibu na kaburi lako, zitakaa mbali. Zinaweza kukununulia jeneza, zinaweza kukununulia sanda, zinaweza kusababisha watu wakuchukua, wakupeleke, wakuzike, lakini ikifika hapo zinakuacha. Ukiingia katika maisha mengine, utaambia watu nina gari mbili tatu, huko hakuna gari mbili tatu. Hebu sikia. Huko watu wataki magari, wana mili isiyoharibika, mili yenye uwezo, mili yenye nguvu. Tulimuona Yesu na mwili usioharibika baada ya kuja kufufuliwa. Watu wamefunga milango, Yesu anatokea kwa ukuta, mpaka wanakaa mbali, wanasema ni mzimu. Tomasi anajitia moyo, anasema hapana, mpaka niende nishike kwa alama zake. Anakuja anagusagusa alama, anasema ni Yesu. Mwili usioharibika una uwezo wake, mwili usioharibika ni uzuri. Ng'ang'aneni kwa sababu ya mwili huo, tubadilike, tutoke katika tabia za dunia hii, tabia ambazo zitasababisha mtu asiingie katika uzima, tuachane nazo. Ili vitu ambavyo tunapigania tuachane navyo, tutafute hivi vitu lakini kwa akili, tukijua tunavitumia tu kwa muda, ili maisha yetu yakuwe mazuri. Angeona mzazi alinunua gari, labda aliambia Mungu, hii gari nataka hiyo ikutumikie, akanunua. Lakini wakati anatoka katika dunia hii, vijana wake wanainuka na nasikia mzazi, ile gari ilikuwa ya pasta, tumeona inabeba mnazi kutoka Kaloleni ikileta Bangala. Haleluya! Kwa sababu si yake tena. Hivi vitu unasumbukia vinaweza, wakati utatoka, wale watakuja kuvitumia, sio kama wewe, lakini sumbuka kwa sababu vikuje viwasaidie, lakini visichukue nafasi ya Mungu, visikuweke kiburi, ukakosana na watu, ukakuwa mtu ambaye hautakikani. Kuna watu walipewa mashamba, pita kwa shamba yake, pita kwa shamba yake, hata watchman wamewekwa, pita uone viboko. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu umechukua, na shamba ni msitu, lakini unapita huko, uko trespass, unashikwa, unapigwa. Kwa nini umepita hapa? Kiburi na kumsahau Mungu. Kuna nafasi katika maisha yako, kama umekuwa mmoja wao wa kujiinua, unaweza kujiinua bila kujua. Unaweza kuwa umepata riziki, Mungu amekufungulia, ukikula nyama kumfululizo wiki moja, usipochunga unaweza kujiinua. Unaweza kusema hao majirani hao, hata hii ploti naona laana tu. Yaani wanakula sukuma kila siku, yaani wanafanya kitu kila siku, kwa sababu Mungu amefungua neema, umekula kanyama wiki moja, anaweza kukutia kiburi na hujui kama ni kiburi kinaingia, unaona tu uko kawaida na unaongea vizuri. Nguo mpya inaweza kukutia kiburi. Leo tuko katika hivi viti aina hii, kesho Mungu ametuinua, tuko na viti.
Vizuri, kama tukisahau kuingia katika kiburi, kuna mtu nilisikia kwa hiyo usikuje kanisani na yeye mwenyewe amesahau kwamba alitoka wapi, amejiinua yeye, akumbuke kama kupata vitu hivi ni Mungu ameachilia, na ameachilia vitu hivyo akuone wewe umefika kiwango gani. Na unaweza kutoka juu ukarudi chini kwa nukta moja tu, ukuwe uko zero kama ukijisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu, soma Biblia, usitake wachungaji tu wala kukwambia, jifunze vitu vingine mwenyewe. Una nguo ya 3,000, kwa nini usinunue Biblia 1,200? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kununua vitu vingine havina mziki. Ukiambia TV imetoka digital, utanunua. Ukiambia simu zimetoka, unabadilisha wewe, kwa unachukua nyingine mpya. Lakini Biblia ya Mungu, wewe una time ya kuinunua. Na Yesu anawaambia useni kanzo, useni mkanzo mmoja, mnunue upanga. Hizi nguo zenu zenye mmechafa sanduku, kama huna pesa toa tu mbili, tembea kwa wamama, mbili na nguo, na nguo chukua na nibea nayo. Nguo mbili tu ukiuza, nanunua Biblia. Na ndio imeruhusiwa mkauze nunue Biblia. Nataka nione tena mshirika akiingia hapa ana Biblia. Hata kama bado una aibu ndogo ndogo ya kutembea na Biblia, picha tu. Ukifika hapa kuna siku utapata neema ya kutembea nayo wewe. Sije tu ukifika karibu hapa kanisani toa. Alafu unakuja umejichaza. Haleluya. Nakuja unajichaza, unaingia kwa kanisa. Ukitoka unaangalia, unaangalia hakuna mtu ananiona, ficha. Nenda nyumbani. Neema itakuja polepole mpaka utaanza kutembea nayo. Ni wakati uko na Mkristo kanisani anakuja kila siku na anakuambia Bwana fika kwa Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ukimkuta kule barabarani ako kama tu hapa na hapa, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Habari yako pastor? Asifiwe, atakuja kuisema Jumapili. Lakini hatukataa, tunaumbika. Kuna siku utasema Bwana Yesu asifiwe hata ukiwa mbali, kwa sababu sasa utakuwa unamaanisha. Lakini kwa sababu sasa umekuwa smart, useme Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine hawezi kucheza hapa. Kwa nini wacheze na wako smart? Tutoke katika viburi, uzima wa milele ni wetu, na ni hasara kubwa kama tukikosa uzima. Ni hasara kubwa kama watu watafungiwa nje. Ni hasara kubwa kama hautaingia mahali Kristo ametuandalia. Ni hasara. Na ulikuwa hapa ulikuwa ukiomba ukilia, kama ulikuwa unalia shughuli zako, shauri zako, lilia Yesu, lilia Yesu. Wacha kulia mambo yenye unapitia. Lilia Yesu, mwambie nitapataje uzima? Jambo hili ambalo linanisumbua na kunitia kiburi linasababisha nijiinue, nifundishe kukaa na kutembea kwa njia inayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Sio ulie kwa sababu ni unapitia shida, unalia hapa kwa sababu juu watoto watakula nini. Lia, ninataka uzima. Hata kama watoto wangu watakufa na njaa, sitaki kujua. Wewe unajua na wewe uliwaleta. Na mambo Mungu atafanya mambo na mambo yatakuwa sahihi. Yatakuwa mazuri. Kama unayopitia Mungu anaijua na ametaka, na ndio maana unapitia. Na hataki kukupeleka viwango vingine haraka haraka. Ndio mambo kama yanakufundisha wakati utanunua kitu kako, usibadilishe marafiki. Kaa na wale marafiki wapate moyo, wajue kama huyu alipata, hata sisi tunaweza pata. Wapate kutembea pamoja. Sio sasa ndio utake marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo, labda wewe kivuli chako kilikuja kwa sababu ya vitu ambavyo unapata. Wakati unafika mahali unaona kuna mtu amekunywa kikombe maji, na wewe unaiangalia alafu unamwangalia. Nairudisha hapo, unasema hii maji si naweza kukunywa tu nyumbani. Alafu unasema mimi si nimezoea kufunga.
Wacha nikakunywe nyumbani. Sio wanafunga na sikunywi maji. Hata nikisikia kiu, wacha nikakunywe nyumbani. Kiburi, yule mtu mahali umemuweka mahali pabaya, lakini wewe mahali ulikuwa jana ukumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewaona mahali ulikuwa jana haukumbuki. Leo ni kubadilika, leo ni kusonga mbele, leo ni kutoka katika maisha ya kiburi, tukuwe na mioyo mizuri ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Tukuwe na mioyo mizuri ya kusonga mbele, tukuwe na mioyo mizuri ya kusimama na Kristo, na ili Bwana aanze kuachilia baraka katika kazi hizi ambazo ametupea, mpaka tukwamba hizi vitu tutakaa nazo vizuri, na kama tutakaa na hizi vitu vizuri, Bwana hana shida kukupatia. Hata kanisa ukiona ikiendelea, sio Bwana ameshindwa kuifanya kubwa, ametupatia muda. Hao wachache tunakaa nao vipi? Na kama tunakaa na wao vizuri, tutaendelea kupanuka, lakini kama hatutakaa nao vizuri, tutaendelea kubaki hapa. Hata tukicheza utarudi chini. Kiburi. Napoongea kiburi, naongea kiburi yako, naongea kiburi ya watumishi, ambayo ni lazima kila mmoja awajibike kubadilika na kumpokea Kristo wa kweli ambaye yeye ana neema ya upole. Kristo ni mnyenyekevu. Kristo ajibu mabaya kwa mabaya. Kristo mabaya hayawezi kumwangusha. Kristo hakuna kitu utamwambia achukie, anajua ninapita tu. Ni lazima ufike katika hiyo level, utukanwe na unyamaze, na watu wakae. Utukane kwanza, uko jamaa na afya yake kama damu ya miembe, uko mahali na jamaa mwingine tu kwenda kwenda vitana, kwambia nitakukanyaga mpaka kuletea vidole hivi kwa uso, kwambia nitakukanyaga, lakini wewe umekaa na tena ukuwe na watetezi wanakwambia, ah, huyu kama ingekuwa ni mimi hata hangeongea mahali, lakini unawanyamaza tu kwa sababu Kristo wa ndani yako anaweza kukuweka viwango vya juu bila kulipisha mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na Nebukadneza akakula nyasi akaishi miaka 7 ilipopita. Siku moja anaenda kukunywa maji kama ng'ombe, akijiangalia kwa maji akajishangaa, na nyakati 7 zimepita, ufahamu ukamrejelea, akajiona sifai, kiburi nilichonacho, akajua mimi ni mtu wa aina gani, akajiona bure, akajiona hafai, akajiogopa, akajihurumia, akaona hata ufalme hauna maana tena, kumbe kila kitu ni bure. Hivyo vitu ambavyo unang'ang'ania ni bure, hivyo vitu ambavyo vinakutia kiburi ni bure. Na Nebukadneza akaona kila kitu ni bure, akachukua hatua ya kusema kumbe kuna Mungu, kuna Mungu ambaye aishie. Na aliporudi sema akarudi, hakuna mtu aligusa ufalme wake. Ayubu 7:9, tumalizie hiyo. Najuanga ikifika masaa kama hii, tukiendelea kusikiza neno hapa, tutasikiza neno akili ikiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ayubu, endelea. Nimesema Ayubu 14, Ayubu 14:7 na 10. Tumalizie hiyo kitabu.
Kwani yako matumaini ya mti ya kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. 8. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. 9. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena na kutoa matawi kama miche.
Haleluya. Ijapo mti ule ulikatwa, labda ulikuwa na kazi ikaisha, labda ikaisha kwa sababu ya jambo kuelewa, Labda kuna vitu vyako vilikuwa vinaenda vizuri vikatitimia. Nataka nikwambie, Biblia inasema kuna matumaini kama mti ukikatwa kwa harufu ya maji, mizizi yake ikisikia harufu hiyo inaweza kuchipuka tena na ukakuwa mti mkubwa. Labda kuna mahali ulilemewa kwa sababu mambo ulikuwa hujui yanaenda vipi, kumbe kiburi kiliingia, kumbe kujiinua kuliingia, ukasababisha kuna vitu vimepotea, ukasababisha kuna vitu ambavyo ulivitumainia na huvioni tena, hata wokovu wako umekuwa 50-50. Nataka nikwambie yako matumaini, kwa harufu ya maji kisiki hicho kinaweza kumea. Ninaongea nini? Yesu ni uzima wa milele. Yesu ndio maji ya uzima wa milele. Kama ukimwita, kama ukiomba msamaha, kama ukimwambia kurekebisha hali yako ya zamani, kwa sababu uko tayari kubadilika, ako tayari kukubadilisha na akakurudisha mahali ulikuwa, kama vile Nebukadneza akarudisha kwa ufalme wake, akajua kutenga vyombo vya Mungu, akajua kutenga maabudu ya Mungu, akajua kujipanga na Mungu. Leo unaweza kujua kujipanga na Mungu, leo unaweza kujua kutembea na Mungu. Kama ukikubali kubadilika, hicho kisiki kinaweza kuchipuka, maisha yako yanaweza kuchipuka na yakakuwa tena strong. Wokovu wako unaweza kuchipuka na ukakuwa tena strong. Vitu ulivyopoteza vinaweza kuchipuka, mambo yako yaliyoharibika yanaweza kuchipuka yakakuwa mazuri tena, kama uko tayari katika moyo wako kubadilika na kusema kwamba nimeamua kwamba ni moyo huu wa kiburi nitauacha, moyo wa kujiinua nitauacha, nitajua kutembea na neno la Mungu, nitapatikana na maabudu ya Mungu, moyo wa kutii, moyo wa kuvunjika, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kumwelewa Mungu, moyo ambao utaamua kutenda kama vile Mungu anasema, moyo ambao utaamua kutembea katika unyenyekevu, moyo wa kutolipiza mabaya, moyo wa kusaidia, moyo ambao sio masengenyo, unasengenya kwa sababu kiburi kimeingia, moyo ambao si wa fitina, unafanya fitina kwa sababu umejiona bora. Moyo huo mwambie Bwana mchana wa leo aende akutolee katika maisha yako, ili uanze hatua mpya, ili uanze maisha mapya, ili kisiki kilichokatwa kichipuke tena. Haleluya! Kisiki kilichokatwa kinaenda kuchipuka tena. Peleleza ni wapi? Ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi? Nani ulimchukia tu bila sababu? Alikurejesha. Anza kukuwa mtu wa msamaha katika maisha yako, ili ubadilike, ili ubadilishwe, ili kiwango Mungu anakutakia ufike. Anza kukuwa mtu wa msamaha. Simama kwa miguu yako.